Hapa uchambuzi wa Hansrafael Mombeki, Wilson Oruma, mzee wa Jambia pamoja na Nasri Khalfani kwa namna ambavyo wamezitazama dakika 90 za mchezo wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa ugenini dhidi ya Tabora United na Tabora wakikubali kichapo cha mabao 3-0, magoli ya kwake Lionel Ateba Mbida, lakini pia bila kusahau mchezaji Shomari Kapombe akifunga bao la tatu. Lakini kubwa zaidi ni Simba pia wameenda hadi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ameandika Hansrafael yafuatayo mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo. Simba wanapika chakula kitamu sana. Mara ya mwisho walipoteza mechi ya ligi kuu tarehe 19 mwezi wa 10 2024 dhidi ya Yanga. Baada ya hapo Simba wameshinda mechi 10 mfululizo za NBC. Kwenye hizo mechi Simba wameruhusu goli 2 dhidi ya Kagera Sugar huku wakipata clean sheet 9. Yes, Simba wamevuna clean sheet 9 kwenye mechi 10 za mwisho za NBC. Kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, sikumbuki lini Simba walishinda mechi 10 mfululizo za ligi kuu, ila msimu huu wameweza. Ni wazi mnyama anautaka ubingwa wa NBC. Ndo hivyo ameandika hivyo Hansrafael Mombeki mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo dhidi ya Tabora United. Lakini kubwa zaidi akitoa takwimu kwa namna ambavyo kikosi cha Simba kimeenda takribani mechi 10 mfululizo bila kupoteza mchezo, huku mara ya mwisho kupoteza ni tarehe 19 mwezi wa 10 dhidi ya Young Africans. Lakini kwa upande wa Nasri Khalfani ameweza kuzungumza yafuatavyo mara baada ya kuzitazama dakika hizo 90 za mchezo. Amesema kwamba Tabora sio kama ni dhaifu, ila Simba wameimarika sana kwa gemu hii walioicheza Tabora leo wangeweza kuvuna alama dhidi ya timu yoyote katika ligi kuu yetu ya soka Tanzania bara. Simba wanavyojilinda ni ngumu sana mpinzani kupata nafasi mbele ya goli lao. Nafasi wanazoziacha wazi ni za pembezoni mwa uwanja, na Tabora walijaribu kuzitumia hizo nafasi kwa kufanya majaribio ya mbali, lakini mara zote Kamara ameibuka shujaa. Kwenye kujilinda Tabora sio kama walijilinda vibaya. Bahati mbaya leo Tabora walikutana na Ateba aliyekuwa kwenye ubora wake. Ateba leo amehusika katika magoli yote matatu. Hakika hii ni mechi yenye hadhi ya ligi namba 4 kwa ubora. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Nasri Khalfani yeye mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo, akipeleka maua kwa Simba kwa kile ambacho wameweza kukifanya na ubora ambao wameweza kuonyesha katika huu mchezo, akiamini ya kwamba kwa namna ambavyo Tabora wameweza kucheza dhidi ya Simba na kupoteza kwa mabao 3-0, wangeweza kupata alama 3 katika timu nyingine kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo kilichowafanya wafungwe Tabora na Simba sio kwamba Tabora hawakuwa na ubora, bali Simba ndio wamekuwa na ubora mkubwa zaidi ambao umewafanya Tabora waweze kupoteza huu mchezo. Lakini kwa upande wa mzee wa Jambia ameandika kama ifuatavyo. Anasema Singida Black Stars pale pale CCM Liti akachukua 1-0, leo Tabora akachukua 3-0. Ali Hassan Mwinyi. Nani mwingine? Yani hapa naulizia wale wenye mdomo ambao unahisi Simba anaweza kupoteza pointi 3, na Tabora sio tu kafungwa 3-0. Simba Sports ameitawala hii mechi kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kumfunga Tabora United sio kwa ajili ya kila mtu, isipokuwa kwa wale wateule tu, na ukiona wanaongoza ligi ujue mnyama bado hajacheza, wako mtiifu. Ameandika hivyo mzee wa Jambia. Huyu ni Wilson Oruma kwa namna ambavyo yeye amezitazama dakika 90 za mchezo, Tabora United wakikubali kichapo cha mabao 3-0 mbele ya Simba wakiwa nyumbani kwao pale pale katika uwanja wa Liti mkoani Tabora. Lakini kubwa zaidi, mnyama Simba Amemshusha Young Africans pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambaye alikaa hapo jana mara baada ya kuweza kumtandika na yeye kuweza kumfunga mabao 4-0 Kagera Sugar akiwa nyumbani Yanga katika uwanja wa KMC Complex alifikisha alama 42 katika huo mchezo akiwa na michezo 16, lakini Simba sasa amekaa tena hapo juu akiwa na alama zake 43 na akiwa amecheza michezo 12. Mambo ndio yameenda hivyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tujuze maoni yako na wewe kwa namna ambavyo umeitazama dakika 90 za mchezo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kufuatilia kwa kile ambacho tunakuwa tunakusogezea sasa hivi. Utayapata matukio mbalimbali kutoka uwanjani live, ukiwatazama mashabiki nini wanazungumzia kuhusiana na performance za timu zao, lakini wachambuzi pia watazungumza, bila kusahau viongozi wa vilabu watazungumza kwa nini hasa vile ambavyo vinaendelea huko uwanjani. Kikubwa tu uendelee kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa sababu mazuri yanaendelea kuja kwa upande wako na tunaendelea kuwasogeza kwa upande wako. Asante kwa kuchagua Mtanange TV, lakini kubwa tu kama bado haujawa mwanafamilia, niendelee kukusii kwamba ufanye kusubscribe, bila kusahau kuwaalika wengine nao waje kujumuika na hii familia bora ya Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe na kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Ungetamani kusikia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara namna ambavyo upo. Simba yupo kileleni nafasi ya kwanza michezo 16 pointi 43. Yanga nafasi ya pili michezo 16 pointi 42. Azam FC nafasi ya tatu michezo 16 pointi 36 yuko hapo, lakini Singida Black Stars nafasi ya nne michezo 16 pointi 33, huku Tabora United mara baada ya kutandikwa na mnyama Simba anasalia nafasi ya tano akiwa amecheza michezo 16 akiwa na pointi zake 25. Fountain Gate FC nafasi ya sita michezo 16 pointi 20. Mashujaa FC nafasi ya kumi na nafasi ya saba michezo Mashujaa FC nafasi ya saba michezo 16 pointi 19. JKT Tanzania nafasi ya nane michezo 19. Dodoma Jiji pointi 19. Dodoma Jiji nafasi ya tisa pointi 19. KMC nafasi ya 10 pointi 19. Coastal Union nafasi ya 11 pointi 18. Namungo FC nafasi ya 12 pointi 17. Tanzania Prison nafasi ya 13 pointi 14. Pamba Jiji FC nafasi ya 14 pointi 12. Kagera Sugar nafasi ya 15 pointi 11. KenGold nafasi ya 16 pointi 6. Mambo ndo yako hivyo katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hadi hivi sasa, mara baada ya mnyama Simba kuweza kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kumtandika Tabora United mabao 3-0.